Somo letu la leo lina kichwa kizuri na kitamu, Nchi Halisi Yenye Amani ya Kweli. Nchi ni halisi tena yenye amani ya kweli. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, pamoja nasi tulioko hapa Nyamongo, tufumbe macho tuombe. Baba na Mungu mwema, tupatie Roho yako Mtakatifu, maana uliahidi yeye atatufundisha, atatuelewesha, na uwe nasi tangu mwanzo wa somo hili hadi mwisho wake, nasi tutakiri ya kwamba umekaa nasi, nasi tukabarikiwa. Twaomba katika jina lake Yesu Kristo, amina. Nikadhani tuanze kwa kuulizana swali. Fikiri uko katika nchi fulani ambayo umetangaziwa tayari kwamba katika nchi hiyo hakuna maumivu tena, maana hakuna kuugua tena, hakuna vilio tena katika nchi hiyo, hakuna maombolezo tena. Yaani ukiona watu wamekusanyika, usianze kuulizia nani kafa, hakuna maombolezo katika nchi hiyo, hakuna makaburi katika nchi hiyo, hakuna hospitali. Na kama hakuna hospitali na hakuna maombolezo, hakuna vifo, hakuna mochwari katika nchi hiyo, hakuna vituo vya afya, hakuna vituo vya polisi, hata polisi wenyewe hawapo katika nchi hiyo. Jambo zuri na tamu nililofurahia, hakuna pia magonjwa, korona, uviko haipo pale na haitathubutu kuwepo pale. Lakini katika nchi hiyo hakuna usiku, hakuna giza, ni mchana tu. Haleluya! Yaani hakuna kusema kumekucha, hakuna kusema kumekuchwa, ni mchana tu. Watu wa nchi ile hawana masaa ya usiku, ni mchana tu. Na Biblia yangu ikaniambia, maana Mungu mwenyewe, Yesu mwenyewe ataangazia nchi ile. Bwana apewe sifa. Je, si ungetamani kuwa katika nchi hiyo? Ndugu mtazamaji na msikilizaji, si ungetamani kuwa katika nchi hiyo? Njoo pamoja nami katika kitabu cha Ufunuo sura ya 21. Ufunuo 21, nami ninakwenda kusoma katika Ufunuo 21. Ufunuo 21 anasema hivi, mstari wa kwanza: kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Neno kubwa hapa anasema mbingu za kwanza ni hizi tulizo nazo leo, alafu anaendelea kutuambia katika Waebrania 11 mstari wa 8. Wale rafiki zangu ambao hamjazoea sana Biblia, Waebrania unarudi nyuma kidogo tu kutoka katika kitabu cha Ufunuo, unarudi kurasa chache, unajikuta huko katika kitabu cha Waebrania 11 na ule mstari wa 8 hadi wa 10. Anasema hivi, mstari wa 8 nasoma: kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopapata kwa urithi. Akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Mstari wa 10, maana alikuwa akiutazamia Msingi ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Bwana apewe sifa. Anasema alikuwa akitazamia nchi na mji ambao mwenye kuubuni na mwenye kuujenga ni Mungu mwenyewe. Turudi sura nyingine, turudi sura ya 11 Waebrania mstari ule wa 13 hadi wa 16. Waebrania 11 13 hadi 16, anasema hao wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana hao wasemao maneno kama hayo wanaonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe, na kama wangalikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea. Mstari wa 16, lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Bwana asifiwe. Anazungumza juu ya wana wa Israeli kwamba walipokuwa wanatoka Misri walifika mahali kama wanadamu wakaanza kukata tamaa, wakaanza kukumbuka masufuria ya nyama za Misri, wakaanza kuyakumbuka yale waliodhani ni mema sana waliokuwa nayo kule Misri. Lakini anasema wangaliona ama baadaye walikiri kwamba wao ni wasafiri na wapitaji tu. Na anasema lakini sasa pamoja na kukumbuka yale ya kule nyuma, wanaitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Bwana asifiwe. Anasema wanatamani mji ulio bora, wanatamani nchi iliyo bora, wanatamani nchi halisi yenye amani ya kweli, wanatamani nchi ambayo hawataugua tena, wanatamani nchi ambayo wataendelea kuishi maisha ambayo hayatakoma, wanatamani nchi ambayo mfalme wake ni Mungu mwenyewe, wanatamani nchi ambayo wana hakika maisha ni ya hakika na ya kudumu, na siku zote kuna amani, tena amani tele. Ndio wanatamani nchi iliyo bora kuliko ile walioiacha, na hivyo wakasonga mbele kwa sababu wanatamani nchi iliyo bora kuliko ile walioifahamu. Lakini katika Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, hiyo nchi wanayoitamani inafananaje? Wakorintho wa kwanza sura ile ya 2 na mstari wa 9 anasema katika mstari ule wa Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 anasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Sema amina huko kwenye kituo Maria. Anasema yale ambayo Mungu amewaandalia watu wake, mji ambao Mungu amewaandalia watu wake, mahali ambako Mungu amewaandalia wanaompenda. Yesu akasema, maana tena alianza kwa kusema, msifadhaike mioyoni mwenu, maana nakwenda kuandalia mahali, mahali ambako ninapafahamu, mahali ambako nimepaishi, mahali ambako hakuna kinyongo, mahali ambako ni amani tupu, mahali ambako ni furaha tupu, mahali ambako ni uhuru usiokoma, lakini uhuru wa Waabudu Mungu wakati wote na kumrudishia sifa na kusema wastahili, wastahili, maana wewe Bwana ndiye uliyetukomboa. Ndio natamani nchi iliyo bora. Wakasema tunaitamani nchi iliyo bora. Lakini Paulo anaandika katika Wakorinto wa kwanza 2:9 anasema nchi hiyo ambayo Mungu na mji huo ambao Mungu amewaandalia watu wake ni mji ambao hakuna mwanadamu aliwahi kuwazia kwamba utafananaje. Ndio, hata sikio halijawahi kusikia habari zake, ndio, hata jicho halijawahi kuona. Ni nchi ya pekee ambayo kama nilivyowahi kukuambia katika mahubiri haya haya, ule mji lazima uwe wa pekee sana, maana wanadamu leo wana miji ya pekee. Nilikuwa naangalia mji fulani, sikumbuki kama ni Indonesia, lakini sehemu za Asia tu, mahali ambako unapoenda kiwanja cha ndege unaingia tu, halafu kompyuta, yaani mitambo yenyewe inaangalia kama una hati ya kusafiria, inaangalia kama una tiketi, inakwenda inachukua mzigo, inakuongoza mpaka unatoka, hujakutana na mwanadamu. Hiyo ni miji ya wanadamu, na walio kwenye miji hiyo lazima nao wategemee mji ambao hawajawahi kufikiria. Haleluya! Mji ambao kila mwanadamu aliye mashuhuri katika dunia ya sasa, tajiri na maskini, mwenye maendeleo na asiye na maendeleo, matajiri na watu wa kawaida, taifa la juu na taifa la chini, wanaojiita wameendelea na wanaosema tunaendelea, wote wakifika pale, maana Mungu anasema nitakuwa na watu wangu kutoka kila kona. Yohana anasema nikaona watu wengi kama mchanga wa bahari kutoka katika kila taifa, kabila, lugha na jamaa, watakusanyika pale, na wote hawa lazima wafike mahali pa kukiri, pamoja na sayansi yao nyingi na teknolojia iliyokwenda juu, wafike mahali pa kusema ama kweli Mungu unastahili, ama kweli hatujawahi kuwaza hivi, ama kweli hatujawahi kuona hivi, ama kweli hatujawahi kusikia haya. Mungu wewe ndiye kikomo cha sayansi, wewe Mungu ndiye kikomo cha teknolojia. Nikukumbushe ndugu mtazamaji na msikilizaji, nikukumbushe, imeandikwa katika vile vitabu ambavyo kanisa la Waadventista wa Sabato wanavisoma, wanaviheshimu, vya yule mwandishi mashuhuri wanamuita Ellen G. White. Imeandikwa hivi: yote mwanadamu anayotenda leo yanayomtisha mpaka yeye mwenyewe. Maana wanasema kuna wakati kompyuta inafanya vituko mpaka mwanadamu aliyeitengeneza anasema nini inaenda kutokea? Lakini yote hayo binadamu anatumia 20% tu, 20 ya ubongo wake ambao Mungu alimwekea na uwezo aliokuwa nao kabla ya dhambi, 20%. Je, ingekuwa 100%? Je, Mungu aliyemuumba hiki kiumbe, ule mji, Biblia yangu na yako inasema utakuwa wa pekee, hakuna aliyewahi kufikiria wala kuubuni wala kuingia katika akili yake, ili tu Mungu wangu aendelee kuwa Mungu na sisi tuendelee kuwa viumbe. Haleluya! Bwana apewe sifa. Tuendelee kuangalia habari za mji ule katika Ufunuo 21:14 mpaka 18, anasema Ufunuo 21:14 mpaka 18. Tunarudi tena katika kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 14, anasema hivi, nasoma: na ukuta wa mji ulikuwa na misingi. Sikiliza, sikiliza, sikiliza mtazamaji na msikilizaji, sikiliza. Sisi watu tukijenga tunaweka msingi mmoja, lakini hapa anasema na ukuta wa mji ulikuwa na misingi 12.
Na katika kila msingi majina 12 ya wale mitume 12 wa Mwana-Kondoo. Na yeye aliyesema nami alikuwa na mwanzi wa dhahabu apate kuupima huo mji na milango yake na ukuta wake. Na ule mji ni wa mraba na marefu yake sawasawa na mapana yake. Akaupima mji kwa ule mwanzi, ulikuwa kama maili 1500, marefu yake na mapana yake na kwenda juu kwake ni sawa sawa. Akaupima ukuta wake akapata diraa 144 kwa kipimo cha kibinadamu, maana yake cha malaika. Mstari wa 18, na majenzi ya ule ukuta wake yalikuwa ya yaspi, na mji ule ulikuwa wa dhahabu safi, dhahabu safi, sio dhahabu, dhahabu safi, mfano wa hiyo dhahabu wa kioo safi. Bwana aendelee kupewa sifa. Nikajaribu kuangalia, nikapata kwamba unapotoka kwa mfano Kigali ukasafiri mpaka Dar es Salaam ni kilomita 1457 Kigali mpaka Dar. Sasa huo mji urefu wake ni kilomita 2000, katika ukiweka katika kilomita 2414, Dar mpaka Kigali 1457. Vinakaribiana? Havikaribiani. Huo ni urefu, huo ni upana, huo ni urefu kwenda juu, maana mji ni wa mraba, marefu yake mapana yake kwenda juu vinalingana. Haleluya! Tena anasema kwa kipimo cha kibinadamu, ikimaanisha unaweza ukawa mkubwa kuliko lugha iliyoandikwa hapa. Ameandika tu. Nisikilize, nisikilize, sikiliza, sikiliza, sikiliza. Unajua wakati mwingine Mungu anaongea lugha ambayo tunaweza tukaielewa. Kwa mfano, tuliposema habari ya hukumu mahakama ile, tukasoma katika Daniel, akasema vitabu vikafunguliwa, majina yakaangaliwa. Nikukumbushe mtazamaji na msikilizaji, ikiwa wanadamu leo wanatumia kompyuta, Mungu hahitaji vitabu, maana yeye si mwanadamu. Anaweza akakumbuka bila kufungua kitabu, bila kufungua kompyuta. Anatumia lugha ambayo tutaielewa. Maana akisema nikaweka kumbukumbu zangu, wewe na mimi utaanza kusema akawekaje? Sasa angalau akwambie vitabu vikafunguliwa. Oh, wakafungua vitabu. Maana teknolojia iliyokuwepo wakati Biblia inaandikwa ni ya vitabu. Hizi kompyuta ni kila alichoona Daniel ndio akasema siku za mwisho maarifa yataongezeka. Ingeandikwa leo angesema kompyuta ikafunguliwa. Na Mungu hahitaji vitabu, Mungu hahitaji kompyuta, maana yeye ana uwezo wa kukumbuka. Haleluya! Kwa hivyo hata hiki kipimo ni cha kibinadamu, inaweza ikawa na maana tofauti na hiyo. Maana niliwahi kukuonya kwamba anaposema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, katika Biblia ya Kiingereza anasema mansions, lakini katika Kigiriki anasema estate. Sasa estate ni kitu kingine, ni kubwa hasa ya kutosha. Na kwa hivyo anasema ya kwamba Mungu wetu ametutayarishia mahali pazuri mno. Lakini sikiliza, akaongezea akasema na barabara za mji huo zimetengenezwa kwa dhahabu safi inayong'aa kama kioo.
Uzuri naongea na watu ambao hapa Nyamongo habari ya dhahabu sio kitu kigeni, ama kule Geita na maeneo mengine. Dhahabu hata ungesema hii nimeichoma, nimeifanya iwe katika viwango, na wanadamu hapa wakakuambia hii ya kwako imefika 99% au 100, kama huwa wanafika 100. Hii hapa itakuwa haijafikia viwango vya ile dhahabu Mungu aliyoitumia kutuwekea katika barabara zake. Ndio maana anasema inang'aa kama kioo safi. Nisikilize, nisikilize, nisikilize mtazamaji na msikilizaji. Tafsiri yake ni hii: ile barabara, zile barabara zimewekwa dhahabu safi na inayong'aa kiasi, huhitaji kioo. Unatembea tu unajiona, unatembea unajiona. Haleluya, unatembea unajiona, maana Mungu amekuwekea barabara ambazo zenyewe zina mng'ao wa kukutosha kujiona. Hayo ndiyo Mungu aliyowaandalia wampendao. Bwana apewe sifa. Katika Ufunuo 22 anasema 22 au twende 21 mstari wa 21 na 22. Ufunuo hiyo hiyo 21 mstari wa 21 na 22 anasema hivi, anasema Ufunuo 21 mstari wa 21 anatuambia, na ile milango 12 ni lulu 12, kila mlango ni lulu moja, na njia ya mji ni dhahabu safi kama kioo kiangavu. Nami Yohana anasema sikuona hekalu ama kanisa ndani yake, kwa maana Bwana Mungu Mwenyezi na Mwana-Kondoo ndio hekalu lake. Haleluya! Hawahitaji jengo la kanisa, hawahitaji hekalu, maana Mungu mwenyewe ndiye hekalu. Yaani kama Yesu yuko mbeleni na Mungu Baba yuko mbeleni na Roho Mtakatifu anatuhimiza, tunahitaji hekalu la nini? Maana tutakuwa mbele zake. Leo tunajenga ili kwa njia ya kumjengea iwe namna ya kujiweka katika mkao wa yeye kukutana na sisi. Sasa pale tunakutana naye mubashara, na nikakusomea tulipokuwa kwenye somo la jana, kama sio juzi, ya kwamba tutabadilishwa, maana hivi tulivyo hatuwezi kukutana na Mungu, lazima tutabadilishwa. Haleluya! Tukienda katika fungu lingine, Isaya 33 mstari wa 24. Isaya 33:24, naye ana ujumbe anaohitaji tuufahamu. Isaya anasema hivi, 33:24, anasema wala hapana mwenyeji atakayesema mimi mgonjwa. Watu wakao humo watasamehewa uovu wao. Kwa lugha rahisi na nyepesi anasema katika mji ule hakuna habari ya kusema hebu mpime, naona kichwa kinauma, sijui ni pressure imepanda, sijui isikute nimeuma na mbu, isikute na malaria. Hakuna mgonjwa katika mji ule. Sio maneno yangu, ni neno la Mungu aliye hai. Haleluya! Unataka mji mzuri kiasi gani kama hakuna kuugua? Na wengine wanatumia fedha nyingi kwa ajili ya matibabu, lakini katika mji ule hakuna kuugua, hakuna wagonjwa, maana watu wamesamehewa dhambi zao. Njoo pamoja nami Ufunuo 22 mstari wa kwanza hadi wa pili. Ufunuo 22 1 na 2. Njoo tena katika Ufunuo, safari twende sura 22 Mstari wa kwanza na wa pili. Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana-Kondoo, katikati ya njia kuu yake. Na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwapo mti wa uzima uzao matunda aina 12, wenye kutoa matunda yake kila mwezi. Na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa. Bwana apewe sifa. Anasema hivi, unajua tulipokuwa tunasoma kozi ya uchungaji, tukafika mahali, maana lazima uingie undani, tukaambiwa na walimu wetu ni kana kwamba huu mti una mizizi ambayo inafanya ama shina ambayo imekaa namna hii. Ndio maana anasema upande huu na upande huu mto bado upo, maana Mungu hawezi kuzuiwa kuandaa chochote. Lakini mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kitu kinachopendeza sana, anasema ule mti unazaa matunda yake aina 12. Sikiliza, sikiliza, usichanganye. Hajasema unazaa aina moja kila mwezi kwa miezi 12. Usiharibu Biblia. Inasema ule mti unazaa matunda aina tofauti tofauti, aina mbalimbali kwa miezi 12 kila mwezi. Ule mti unazaa matunda aina nyingine, mwezi unaofuata unazaa matunda aina nyingine, mwezi unaofuata matunda aina nyingine, mwezi unaofuata matunda aina nyingine, mwezi unaofuata matunda. Miezi 12, kila mwezi matunda aina yake. Ninajaribiwa kuamini kwamba mwezi wa kwanza utasema matamu, mwezi wa pili unasema matamu zaidi, mwezi wa tatu unasema la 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 la, haya yamezidi, mwezi wa nne utayapenda zaidi. Miezi 12 ni mji wa pekee wenye vitu visivyopatikana katika dunia yetu ya sasa. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Lakini anasema majani ya mti huo, huku unafurahia matunda, lakini majani ya mti huo ndio chanjo, vaccination ya kuponya mataifa. Huhitaji chanjo, maana anasema majani ya mti ule ni ya kuwaponya mataifa. Jina la Bwana lisifiwe. Oh, rafiki yangu mtazamaji na msikilizaji, unahitaji nini zaidi? Unahitaji nini zaidi? Ikiwa katika nchi ile hakuna usiku, ni mchana tu. Ikiwa katika nchi ile watu hatuna haja hata hekalu, tuko mbele za Mungu wetu. Ikiwa katika nchi ile tunakula matunda aina tofauti tofauti miezi 12. Ikiwa katika nchi ile hata majani tu ni ya kutuponya, ndio ya kuyaponya mataifa. Sikiliza, sikiliza, mambo bado hatujayafikisha mahali pake. Sikiliza, Isaya anasema sura ile ya 11 anasema hivi, njoo pamoja nami Isaya 11, Isaya 11, halafu tuandamane twende mstari wa 6 hadi wa 9. Isaya 11 anasema hivi: mbwa mwitu katika nchi ile yenye amani tele, mbwa mwitu akaa pamoja na mwana-kondoo, na chui atalala pamoja na mwana-mbuzi, ndama na mwana simba na kinono watakuwa pamoja, na mtoto mdogo atawaongoza. Ng'ombe na dubu watalisha pamoja, watoto wao watalala pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe, na mtoto anyonyaye atacheza penye tundu la nyoka. Haleluya! Na mtoto aliyeachishwa atatia mkono wake katika pango la fira. Haleluya! Hawatadhuru wala hawataharibu katika mlima wangu wote mtakatifu, maana dunia itajawa na kumjua Bwana kama vile maji yanavyoifunika bahari. Anasema dunia itajaa, Hali hiyo ya utukufu, na anasema ya kwamba katika nchi hiyo, tukumbushane kidogo, unayeyaona leo, narejea lile somo langu la kwanza, ikiwa mtazamaji, msikilizaji, hukupata nafasi ya kuwa nasi tangu mwanzo. Katika bustani ya Edeni, Mungu alipoumba hakuumba binadamu awe na unyama na uadui na wanyama. Ndio maana ndivyo Mungu wangu anavyotegemea kurudisha mambo yarudi yawe katika hali yake ya awali. Ndio haya nimekusomea kwamba mbwa mwitu atachunga na kondoo, dubu atachunga na mbuzi au chui. Alafu anasema watoto wanacheza cheza tu na nyoka na wanyama wengine hatari. Na anasema mtoto ambaye aliachishwa mnyonya ataweka mkono wake katika pango la fira, ndio mtoto anyonyaye atacheza katika tundu la nyoka, hawatawadhuru, maana hii ni nchi mpya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Haleluya! Turudi tena katika Ufunuo wa Yohana sura ile 21 na mstari wa 3. Yohana 21 mstari wa 3 anasema katika Yohana 21 mstari wa 3 anasema hivi: nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, na watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Fungu letu la mwisho jioni ya leo ni katika Wafilipi sura ile ya 3 na mstari wa 20 na 21. Wafilipi 3 mstari wa 20 na 21. Njoo pamoja nami, Wafilipi 3:20 anasema, kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uwezo ule ambao kwa huo haweza hata kuvitisha vitu vyote viwe chini yake. Bwana apewe sifa. Paulo anaandika na neno la Mungu linasema, kwa maana sisi wenyeji wetu si hapa duniani, ndio sisi ni wapitaji tu. Niweke vizuri, sisi wote tunaomchagua Yesu Kristo, tunaochagua kutembea katika njia zake, tunaochagua utaratibu wa nchi ile iliyojaa amani, amani ya kweli, wenyeji wetu si wa hapa. Hapa tunakaa kwa muda tu, lakini wenyeji wetu halisi ni hapo juu katika nchi halisi yenye amani ya kweli, mahali ambako Yesu amekwenda kututayarishia. Na tazama, yeye anatusubiri pale. Yesu anatusubiri. Na ninaposoma katika vitabu vingine vya Biblia anasema malaika watauliza, watasema hawa nao ni akina nani? Na sababu yake kubwa ni kwamba sisi, wewe na mimi, ikiwa tutachagua, maana Mungu halazimishi, lakini ikiwa tutachagua tuko kwamba tunahitaji kwa wenyeji katika nchi ile, tutakaa naye Yesu Kristo. Haleluya! Tutaketi naye kwenye ile meza ndefu, na kazi ya malaika ni kutuhudumia tu. Huyu anasema muongezee matunda yake, yule anamuongezea yale, yule anamuongezea, yule anahitaji hiki. Mara anasema tutakuwa naye, amekuwa kaka yetu, tunakwenda naye, akisimama kwenda tunakwenda naye, akiketi tunaketi naye, akinyanyuka tunakwenda naye. Malaika kazi yao ni kutuhudumia. Mwisho mmoja akauliza, lakini hawa nao ambao tunahangaika hivi kwa ajili yao ni akina nani? Nikasikia sauti ikisema ndio, na kwa masikio ya kiroho hata sasa namsikia Yesu akitamka, Mwokozi wangu akiwaambia malaika na viumbe vingine vyote, hawa ni marafiki zangu, Wale waliotoka katika ile dhiki kuu ya kwamba wamepitia majaribu mbalimbali, lakini wamesimama imara. Hawa ni rafiki zangu, tena siwaiti tena marafiki, wamekuwa ndugu zangu, na hivyo niko nao, wamekuwa pamoja nami, ninafurahia kuwa nao, maana wamenichagua na mimi nimewachagua. Hawa wametoka katika ile dhiki kuu. Ndio ninamsikia hata Yesu akisema kwa masikio ya kiroho, hawa ni wale ambao walikuwa yasikiliza yale mahubiri yaliyokuwa yanaitwa Nyamongo Net Event, wakiwa kwenye vituo vya mahalia, wakisikiliza kwa njia ya redio, wakifuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii, wakachagua kwamba watatembea katika njia zangu. Ndio hawa unaowaona hapa wamefika, nami kazi yangu ni kuambia hapa ndipo penyewe mmefika. Poleni na safari, poleni na dhiki za duniani, tabu zote zimepita, vilio vimepita, maombolezo sahauni. Kwa heri dunia, kwa heri ya kutokuonana. Hapa ndio nyumbani penu, furahieni, maana niliwasubiri muda mrefu. Karibuni, furahieni maisha mahali hapa, furahieni niliyowaandalia. Anatamani Yesu wewe hapo kwenye kituo mahalia uwe mmoja wa hao ambao utakwenda kuketi naye. Anakutamani, anakutamani wewe kijana, anakutamani wewe binti, lakini anakutamani wewe baba na wewe mama, na namuona akikutazama kwa macho ya kiroho, namuona Yesu akikutazama na roho wake namsikia akikusihi akisema, kwa nini usinichague leo? Kwa nini usiamue kujitoa kwangu leo? Mbona nimefanya kila kitu, nimekutayarishia kila kitu, kwa nini usijitoe kwangu leo? Kwa nini usijitoe? Ninamsikia Roho Mtakatifu kwa masikio ya kiroho akikubembeleza akisema, kwa nini usijitoe? Kwa nini usijitoe? Kwa nini usijitoe? Na hivyo ikiwa ni ombi lako jioni ya leo kwamba Yesu aendelee kukusaidia uendelee kusimama imara katika imani uliyoipokea hadi atakapoonekana mawinguni akakupatie zawadi ya kukuingiza katika nchi halisi. Hivi hii nchi ni halisi, sio habari ya maana Biblia yangu haisemi uongo. Subiri Yesu wangu, ufanye uamuzi ya kwamba uendelee kusimama katika imani yako. Simama mahali ulipo, simama hapa Nyamongo, simama, simama. Na ikiwa hapo kwenye kituo mahalia unatamani kujitoa kwenye ubatizo, tembea uende mbele, mbele. Mungu kama tulivyo.
Mkoa kwa mkoa, taifa kwa taifa, bara kwa bara, na JUKOKI TV, mwangwi wa Injili.